E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Inakuaje? Mambo ni poa kabisa. Karibu tena kwenye taarifa ambazo zimeendelea kuchukua trending kinoma kwenye social ways bana, in different way kabisa. Mimi niko leo hapa kwa ajili ya kuinform na kuweza kukupatia info ambazo zimeendelea kuchukua nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii. So leo tunayo taarifa ambayo inatoka moja kwa moja kutoka kwake Simba Sport Club, ambapo kupitia ukurasa wao Instagram weza kuposti taarifa kwa umma ambayo imekuwa inasomeka hivi: Klabu ya Simba imepokea maamuzi kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu barani Afrika CAF kuhusu vurugu zilizojitokeza katika mchezo dhidi ya Sfaxien uliofanyika katika dimba la Benjamin Mkapa Disemba 15 mwaka 2024. Uamuzi huu wa CAF umeifungia klabu yetu mechi mbili. Hata hivyo, adhabu hiyo imepunguzwa kuwa mechi moja kucheza bila mashabiki pamoja na faini ya dola 40,000. Hivyo tunapenda kuwafahamisha umma kuwa tunaendelea kufanya utaratibu ili kushughulikia uamuzi huo. Kwa maamuzi haya ya klabu inasitisha mauzo ya tiketi ya mchezo wetu dhidi ya AS Constantine na mashabiki ambao wameshanunua tiketi, tunaomba tiketi hizo zitatumika kwenye mchezo ujao wa robo fainali. Klabu ya Simba inaendelea kusimamia utaratibu, kanuni na sheria zinazozingatia usalama wa jumla katika mchezo huo. Imetolewa na kaimu afisa mtendaji mkuu klabu ya Simba 14 Januari mwaka 2025. So kama ulivyoweza kuisikia ni taarifa ambayo imeweza kutolewa na klabu ya Simba juu ya mchezo ambao ulifanyika Tanzania na AS Sfaxien, ambapo kulifanyika na klabu vurugu nyingi sana. So wadau wametunduka nini kusema kwenye comments? Kwanza kabisa namuona Mr. Mwanya anakuambia pole mtani. Wa pili namuona Sajei anakuambia mimi nirudishiwe hela yangu tafadhali. Huyo amesema ningeshangaa msingefungiwa. Huyo anakuambia du, wana Simba tutaangalia mechi nje ya dimba la Benjamin Mkapa tuone. Huyo anakuambia hawa ndio wale mashabiki wa kupindukiza wametuharibia kuwa jezi za Simba kumbe uto. Anakuambia mimi na nilipanga kukata tiketi ya 250,000 nikae benchi la ufundi nifanye sabu hata mbili. Anakuambia Simba ilishinda Tunisia na kudraw Angola na kufuzu robo fainali bila mashabiki. Tumefungiwa sababu mashabiki wachache wapuuzi. Tutakaa nje na tutashangilia, kikubwa tumefuzu. Anamwambia da, kwa hiyo hela yote makundi inaishia kwenye fine. Lakini nakwambia pole sana, barua imekuja katika nyakati ngumu zaidi. Hiyo nakwambia na pointi tatu zinyang'anywe pia. Huyo anaandika hii imeniuma sana, lakini nakwambia acheni tununue tiketi, tuchangie, tufunge big screen shamba la bibi pale, tujae mule, kelele zitafikia uwanja ubaya ubwela. Hii ni aibu sana kwa taifa. Nakwambia majambazi ni hao hao. Lakini huyu anakwambia tunajutia sana, ila nilikuwa nje ya uwezo wetu, tunajitahidi kuzoea hasira zetu, wakati mwingine zaidi ya dharau, kebei zilizopitiliza kiwango. Tutakuwa kimya na tumejutia sana kuiacha Simba peke yake. Lakini huyu anakwambia naomba muambiwe ni kadi wanirudishie, ni kadi nishie pesa yangu na tiketi haraka. So it has been written by official page of Simba Sport Club after the issues that have been happening for the hard days that are passing a long time. Is special information that have been delivered from the CAF. Actual, it is going to be a very disappointment information for the Simba fans because they're going to play without fans. As you know already, win as a match before, so this make a issue being happen in different way, they make happen in different way. So issue nzima ipo hivyo, na mashabiki wa Simba wameonyesha huzuni yao juu ya kucheza mchezo huo bila mashabiki, though mchezo uliopita pia ulicheza bila mashabiki pale Angola, lakini waliibuka na ushindi wa mechi moja 1-1. So inawezekana pia wakacheza kwenye uwanja Mkapa na wakaibuka Na ushindi kwa sababu hapa ni nyumbani. So tutegemee nini juu ya hilo? Angusha comment yako zemi nitapita nayo baadaye sana. Mimi naitwa Chris JR all the way kutoka Chris Media 24. Yes, I'm here with Bebes.